Ali Manzu moja kwa moja baada ya Wakenya kuamua kuipitisha katiba inayopendekezwa na kuipa nchi katiba mpya. Sasa ni fursa ya viongozi na washikadau wote kuchukua fursa hiyo kupiga hatua mbele na kuanza kushughulikia utekelezwaji wake. Wakenya wameonyesha wazi matakwa yao, na kwa runinga ya KTN ipo hapa kutetea maslahi ya Wakenya. Tungependa kusema yafuatayo. Kwanza ama awali, kuwapongeza Wakenya wote kwa ujumla kwa kujitokeza na kupiga kura kwa amani na kuipa Kenya sifa ya kutajika kimataifa. Manabii wa uongo ambao hapo awali walitabiri ghasia sasa hawana la kusema. Na pili, tunashukuru Tume Huru ya Muda ya Uchaguzi nchini IIEC chini ya mwenyekiti wake Isaac Hassan kwa kazi nzuri. Bila shaka. Tatu basi, tungependa kusema kwamba huu ni mwanzo tu wa safari ya marekebisho. Utekelezaji wa katiba mpya sasa utategemea sana jinsi maswala tata kama vile uavyaji mimba, swala la ardhi na hata ugatuzi yatakavyoshughulikiwa. Tungependa pia kuwaomba viongozi wa makanisa kuhakikisha kuna hali ya msamaha na amani na utangamano licha ya kuwepo kwa tofauti wakati wa kampeni ambazo zilitugawanya. Mwisho ni kukukumbusha kwamba mamlaka ya kuwateua viongozi ni ya mwananchi ama wananchi, ambayo yanawapa kutumiwa vyema. Karibu kwenye taarifa hizi na tunaanza hivi. Barabara kabisa, ushindi ni wa Wakenya na sasa lililobakia ni kutekeleza wajibu wa kutekeleza katiba mpya. Mtazamaji, haya si matamshi yetu hapa KTN, bali ni yake Rais Mwai Kibaki wakati wa sherehe za ushindi wa ndio katika ama nje ya jumba la KICC hapa Nairobi baada ya Wakenya kuikubali katiba mpya.
Afadhali tusikizane kwa muda, alafu utaweza kupiga kelele dunia yote popote unataka.
Jumba la KICC lilipata taswira mpya mapema hii leo alasiri pale wakereketwa wa mrengo wa ndio wakiongozwa na Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga walipojiunga na Wakenya wengine kusherekea ushindi wa kupatikana kwa katiba mpya. Mamia ya watu walijitokeza kusikiza hotuba ya rais, hususan ikizingatiwa kuwa tangu Wakenya wajikomboe kutoka minyororo ya wakoloni wamekuwa wakitumia katiba hiyo hiyo ya kibepari, katiba ambayo sasa itatupwa katika kaburi la sahau.
Let us all rededicate ourselves to fulfilling the dream of our founding fathers. Indeed, may the new constitutional dispensation be our shield and defender as we strive to conquer poverty, disease, and ignorance.
Sasa wananchi wa Kenya, hii sio mwisho wala ni mwanzo. Kupata katiba mpya ni mwanzo. Sasa ndiyo kazi inaanza.
Ndio baba.
Kazi ya kujenga Kenya mpya inaanza sasa, na tunataka kuungana pamoja ili tuweze kutekeleza wajibu mkubwa sana.
This has been a long and difficult journey. But as I said, Your Excellency, we are literally at the dawn of a new beginning.
Kibaki, kando na kuwashukuru Wakenya, aliwataka wafahamu kuwa safari ndefu ya mateso, nyanyaso, dhulma na dhiki dhidi ya Wakenya waliokuwa wakipigania ukombozi wa taifa hili imezaa matunda na kufikia kikomo.
Tangazwa rasmi na mwenyekiti wa tume hii ya muda ya uchaguzi nchini IIEC
Kando na hayo, Kibaki na Raila wamewataka wenzao walio katika mrengo wa la kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kujiunga nao katika ujenzi wa taifa.
ambao yeye pamoja na ile tume yake.
Sherehe hii imejiri baada ya waziri wa elimu ya juu William Ruto kukubali kushindwa baada ya wanandio kuongoza na zaidi ya kura milioni 4 ikilinganishwa na kura zaidi ya milioni 2.3 za Wakenya Waliopinga katiba mpya kabla ya matokeo rasmi kutangazwa. Tofauti na mwaka wa 2007 ambapo jumba hili la KICC liligeuzwa na kuwa jumba la kasheshe, safari hii mambo ni tofauti kabisa, kwani viongozi wote kwa kauli moja, baada ya Wakenya kupasisha katiba, wanaweza kutana hapa na kutoa taarifa iliyo na semi moja. Mohamed Ali, KTN Leo, Nairobi.
Katika taarifa nyingine ni kwamba wanamrengo wa la wakiongozwa na Waziri William Ruto na viongozi wa makanisa wamekubali kushindwa katika kura ya maamuzi kuhusu katiba. Taarifa ifuatayo inaelezea zaidi.
Baada ya tofauti kubwa kati ya kura walizopata wanamrengo wa ndio ikilinganishwa na wapinzani wao wa la katika matokeo ya kura ya maamuzi, ilibainika wazi kuwa wanamrengo wa la wangeshindwa. Hata hivyo, waliashiria ustaarabu mkubwa hadi mwisho na hata kutaja kura ya maamuzi kama iliyotekelezwa vyema.
We have seen one of the most peaceful referendum or referenda in our country. And congratulations to all who made it possible for us as a nation to come together, participate in this referendum, make our choices in a peaceful manner.
Viongozi wa makanisa nao ambao wamekuwa kwenye mstari wa mbele kuipinga katiba kwa dhana kuwa iliunga mkono uavyaji mimba wakakubali matokeo. Hata hivyo, wanasema sio kwamba kanisa limepungukiwa na lolote kwa kutotoa ushindi.
Kanisa ilikuwa na itaendelea kusema mambo ya ukweli. Sio wote wanakubali ukweli.
The Christian Church in Kenya wishes to thank all Kenyans for voting peacefully during the referendum held yesterday. We especially appreciate the more than 2 million Kenyans who courageously stood to demand that the anomalies in the proposed constitution be addressed before the same is passed.
In this referendum, there was going to be no winner, there was going to be no loser, because we are discussing a document of the wishes of the Kenyans. So it is the Kenyan people that win. It is the Kenyans that succeed or win in this referendum.
The church expresses its feeling, and they were saying the church is continue teaching the people peace and reconciliation, and the church again will not change their stand. They still teach moral issues. As I mentioned, we have done our part. We have expressed our feeling as a church, and what you call it, now we can say we wash our hands like Pilato.
Hata hivyo, waliwapongeza Wakenya wote kwa kudumisha amani wakati wa kura hii ya maamuzi, kwani wengi walihofia tofauti zingeibuka baina ya pande zote mbili baada ya matokeo. Damaris Kitavi, KTN Leo.
Na ule ushindi wa mrengo wa rangi ya kijani bila shaka umebadili mkondo wa historia ya Wakenya ikizingatiwa kwa muda wa miaka mingi sana ya kutafuta katiba mpya. Kwa baadhi, matokeo hayo yalitarajiwa baada ya kura kadha za maoni kuashiria ushindi upande huo wa kijani. Kuna wengine ambao pia wanakariri kuwa shinikizo kutoka kwa mataifa ya kigeni na hamu ya Wakenya kuleta mageuzi nchini imechangia pakubwa katika kupitishwa kwa katiba hiyo ya kielelezo. Lakini je, mrengo wa ndio ulifanikiwa vipi?
Ni ushindi wa kijani ambao bila shaka umefungua ukurasa mpya katika historia ya Kenya kuhusiana na masuala ya kikatiba. Ni safari ambayo kwa takriban miongo miwili imeshindwa kutimiza matakwa ya Wakenya, hususan kuhusiana na swala la mageuzi. Lakini hatimaye taifa limezungumza kwa kuunga mkono katiba kielelezo licha pingamizi ambazo zimekuwepo kuhusiana na vipengee tata. Kulingana na matokeo ya kura hii, zaidi ya 60% ya Wakenya wameunga mkono katiba kielelezo. Tukipiga hatua nyuma kidogo, baadhi walitabiri mrengo wa ndio ungeibuka ushindi, huku shirika moja baada ya nyingine likitoa matokeo ya kura ya maoni ambayo yote yalionekana kuegemea upande wa ndio. Wachanganuzi wanasema matokeo haya yalichangia pakubwa katika kupiga jeki kampeni za ndio. Sadfa iliyoje, huku tarehe 4 mwezi Agosti Wakenya zaidi ya milioni 5 wakijitokeza kupiga kura ya ndio.
Kulingana na matokeo ya kura ya maamuzi, ingawa palikuwa na ushindani mkubwa baina ya rangi ya kijani na rangi nyekundu, mrengo wa ndio ulionekana kukumbatiwa kwa urahisi hasa katika mikoa ya Nyanza, Magharibi, Pwani, mkoa wa Kati na Kaskazini Magharibi mwa Kenya. Ushindani mkubwa hata hivyo ulishuhudiwa katika mikoa ya Nairobi, Bonde la Ufa na mkoa wa Mashariki. Ikizingatiwa uongozi wa mrengo huu ambao ulihusisha rais, waziri mkuu, makamu wa rais na manaibu wa waziri mkuu, wachanganuzi wanakariri hilo pia lilichangia katika kuinua imani ya Wakenya kuhusiana na shughuli nzima ya katiba. Lakini tukipigia darubini ushawishi wao katika maeneo bunge yao, rais ameonekana kuungwa mkono kwa asilimia kubwa zaidi ya wapiga kura katika eneo bunge lake la Othaya pamoja na mkoa wa Kati kwa jumla. Sawia na waziri mkuu ambaye ameonekana kuvutia ufuasi mkubwa kutoka eneo bunge lake pamoja na mkoa wa Nyanza. Katika eneo bunge la makamu wa rais palikuwa na ushindani wa karibu baina ya rangi ya kijani na rangi nyekundu, ingawa rangi ya kijani imeonekana kuongoza kwa idadi ya wapiga kura. Kwa sasa, huku mrengo wa la ukiwa tayari umekubali kushindwa, rais ametengewa takriban siku 14 kuidhinisha katiba inayopendekezwa kabla ya shughuli ya utekelezaji wa katiba mpya kung'oa nanga. Zubeida Koome, KTN Leo.
Na wanasema yote yenye mwanzo basi hatimaye huwa na mwisho, na ndivyo imekuwa kwa kura ya maamuzi iliyoandaliwa hapo jana. Na leo mrengo wa ndio umeibuka na ushindi. Hata hivyo, mrengo wa la umejishindia kura milioni 2.3, na bila shaka hayo sio matokeo ya kupuuziliwa mbali. Wadadisi wanasema matokeo haya ya mrengo wa la yanaashiria kuwa ni upande ambao una ushawishi mkubwa miongoni mwa Wakenya na kwamba ushawishi wao kwa masuala muhimu ya kitaifa bila shaka hautokosa kusikika. Mwanahabari wetu Carol Nderi aliyepiga kambi eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Msururu wa watu waliojitokeza kupiga kura katika baadhi ya maeneo hapa mkoani Bonde la Ufa na taifa zima kwa ujumla ni dhihirisho tosha kuwa Wakenya walikuwa na ari kuu ya kuamua mustakabali wa taifa, aidha kwa kuipitisha au kuiangusha katiba iliyopendekezwa. Na japo mrengo wa ndio uliibuka na ushindi, kura zaidi ya milioni 2.3 walizopata wanamrengo wa la bila shaka si za kupuuziliwa.
As Democrats, we believe that the majority have had their way while we have had our say.
Now, I don't see myself all those, the 2 million who voted for the no as having lost. We didn't lose. We didn't lose.
Ni ujumbe mfupi lakini unaoashiria makuu hasa katika muktadha wa masuala ya kisiasa.
Pongezi kwa Wakenya zaidi ya milioni 2.3 waliojitokeza na kusimama kidete na kutambua ya kwamba rasimu hii kuna sehemu zenye utata na tetezi, na wakapiga kura ya la.
Tangu kampeni za rasimu zilipong'oa nanga, wadadisi walikariri kuwa mapambano yaliyokuwa yakishuhudiwa kati ya kambi za la na ndio hayakuwa kuhusu katiba tu, bali hata siasa za mwaka wa 2002. Iwapo ni kweli, basi mrengo wa la huenda umeashiria kiasi chake cha ushawishi kwa kura hizo zaidi ya milioni 2 ilizopata.
The results announced following the referendum do not in any way nullify these contentions. This must be resolved soonest, since all Kenyans agree that the issues are contentious.
The document we have has received a minority endorsement.
Ni matamshi yanayokaririwa na wananchi hapa Eldoret katika ngome yake Waziri Ruto, wengi wao wakisisitiza kuwa sio mashindano kati ya la au ndio, lakini cha muhimu ni kuwa Kenya itaweza kusonga mbele.
Inamaanisha kuna jambo ambaye hao watu milioni 2 ni moja ya Wakenya.